Uhali gani mtazamaji wa JAMBOTV? Jina langu ni Fadhili Kirundwa. Nyakati zote umezoea kutuona tukiwa tumekaa studio, lakini leo mazingira unayaona hakika ni mazingira ambayo hukuyazoea kila siku. Hatujaenda shamba kijijini kokote kule. Hapa ni ndani ya Dar es Salaam na hapa nilipo ni Mbutu Block E. Kwa hivi nikitumia neno mchawi nitakuwa nimekosea?
Mshirikina, mchawi,
Mshirikina, mchawi Yericko Nyerere. Hapa ni nyumbani kwake. Leo tumekuja tuna mazungumzo naye kadha wa kadha. Kuna mambo mengi sana utayapata kutoka kwa Yericko Nyerere. Tunafahamu uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni uchaguzi ambao haukuwa mrahisi na ni uchaguzi ambao ulikuwa na ladha yake kabisa. Tunafahamu kile ambacho kinaendelea katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Yote hayo tutakupitishia hapa nikiwa mimi pamoja na Yericko Nyerere. Kwanza Yericko, tuanze na swala moja. Bana, pole kwa mechi ya jana.
Asante. Ni matokeo ambayo kila mtu hakuyatarajia. Nadhani pengine uchanga wa kijana wetu Chasambi umeigharimu timu, na ni makosa ambayo ni nadra sana kuyatarajia. Tunaweza kaita ni makosa ya kibinadamu kabisa, lakini imetokea.
Amefanya vizuri pia.
Kwa performance ya mechi kwa ujumla, ukiondoa lile tatizo la kujifunga, lakini amecheza vizuri sana kijana, amecheza vizuri sana, na pengine nilikuwa naona sasa huyu ni mbadala wa Kibu Dennis, lakini ndio hivyo tena, ikatokea kijana kaharibu. Ninaamini viongozi watakaa na kijana watamrudisha katika utimamu wake. Pengine tu mpira wetu wa Tanzania una siasa nyingi. Umeona tangu jana siasa za utopolo zimeanza kumharibu kijana. Maneno maneno yale yanaharibu sana. Usipokuwa makini, unapotea kabisa.
Psychological. Umesema usipokuwa makini unapotea kabisa kwenye maneno maneno hayo. Maana yake ni issue nzima ya mentality na saikolojia, namna ambavyo utaikuwa sawa ili kuweza kuwa vizuri katika wakati huu.
Ndio.
Sasa hivi wewe ni miongoni mwa watu ambao najua watakuwa wana majeraha ya uchaguzi wa Chadema kwa sababu ya upande ambao ulikuwepo sio upande ambao umeshinda kutokana na uchaguzi uliofanyika, lakini wewe pia ulikuwa unafanya kwa nafasi kubwa sana kutetea upande wa mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe na Ezekia Dibogo Wenje. Ulijisikiaje baada ya Lissu kuanza kushinda?
Mimi ni mwanasiasa, nimeshavuka kwenye daraja kwa muda mrefu sana, daraja ambalo ni la mihemko. Ni mwanasiasa mkomavu, ninaifahamu demokrasia, ninaifahamu ladha tamu ya demokrasia na ladha chungu ya demokrasia. Kwa hiyo matokeo niliyapokea kama matokeo ya kidemokrasia, na bahati nzuri mimi ni sehemu ya watu wawili waliohesabu kura za upande wa timu ya Mbowe. Meya mstaafu wa Ubungo Boniface alihesabu kura za mwenyekiti. Mimi nikahesabu kura za makamu mwenyekiti.
Ndio.
Katika uhesabuji wa zile kura, kura za makamu mwenyekiti ndio zilikuwa za kwanza kupata majibu. Kwa hiyo mimi baada ya kuyapata majibu, mtu wa kwanza kwenda kumwambia mwenyekiti kule VIP kwamba mtoto sio riziki, nilikuwa ni mimi. Kwa hiyo hata nilipomwambia mwenyekiti alipokea akasema this is a democrat. Kwa hiyo sikuumia sana, niliumia kwa maana ya kuumia tu, lakini ni baadaye nilitafakari kwamba hiki ni chama cha kidemokrasia. Aliyeshinda ni wetu na chama ni chetu. Kwa hiyo tujenge chama. Naweza kusema.
Unapohesabu unaona kabisa hapa sasa mimi tayari nimeshapitwa, kwa sababu si namba zinajulikana, ule ni mchezo wa namba tu unajulikana. Unapohesabu unaona sasa mimi tayari kiukweli ile kazi ilikuwa naifanya ni kwenda kumwambia mtu wangu pole sana. Ile hali ya kuona kwamba tayari mimi tumeshapigwa ulichukua? Yaani hukutamani hata nivute moja kuirudi kuja kufidia? Kwa sababu ulikuwa unajiamini sana.
Zile kura zimehesabiwa wakati kamera, nadhani mnafahamu kamera ilikuwa imesogea hivi hapa. Dunia nzima inashuhudia. Halafu wakati tunaanza uhesabu katika kundi letu Upande wa Heche alikuwa ameletwa, kuna mshirikina mwenzangu hivi anaitwa Chifu Kalumuna, ni mshirikina kutoka huku Bukoba huku. Kwa hiyo ni mwanangu sana, tunajuana kwa uchawi. Kwa hiyo akawa ananitania kaka hivi na hivi. Kwa hiyo tumekwenda tunahesabu katika kura 1,007, ukiona umehesabu kura za upande mwenzio mpaka zimefika pengine 400 na kitu, na ujue mpo watatu. Ukishakuta zimefika kwenye 400 na unajua hii game kuna kulala.
Mwenzio na 400, Umelala.
Sasa tunachokiangalia, je, amefikisha 50%? Amefikisha asilimia hamsini na
Maana hapo maana ukishaona zimefika 400 hapo kidogo unaanza kuwa na hofu. Hapo unabakia sana matumaini ambayo yana nguvu dogo sana. Anafika asilimia 50.
Kama hajafika 50% na basi angalau turudie. Tukirudia turudia wawili, huyu mtu mwingine bahati nzuri akaweza kuvuka. Kwa hiyo sisi ukishakuwa mwanasiasa mnapeana mikono. Kaambia bwana hongera, umeweza kushinda. Na cha kwanza ilibidi nimtafute kwanza mgombea. Na bahati nzuri mgombea wangu tulikuwa tukiwasiliana hata kabla, wakati tunaendelea kuhesabu, bwana tupo ngapi na yeye baadaye na yeye baadaye, hali ikawa kidogo sio. Kwa hiyo nikaenda kumwambia tu mwenyekiti kwamba bwana, upande wa makamu mwenyekiti tumepoteza. Wakati huo kura za mwenyekiti zinaendelea kuhesabiwa na tayari mwenyekiti alikuwa tayari anajua katika kuhesabu kuna deficit ya kiwango gani kule.
Zinaendelea kuhesabiwa.
Kwa hiyo
Yeye muhusika Hezekia Wenje, impression ya first impression yake, yani first impression anavyopokea.
uchaguzi tumefanya tarehe 21.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza Wenje tumeongea juzi, tarehe ngapi? Tarehe 20 na leo tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 7.
Kwa hiyo tumeongea tarehe 5.
Tarehe 5.
Na amenipigia akiwa Marekani. Tukasalimiana, kaka vipi, umepoa umepoa?
Kaenda kuponya majeraha.
Mimi mwenyewe nilikuwa kidogo kama nime frustrate fulani hivi. Kwa hiyo tumeanza kuzungumza juzi, tukapeana bwana yale yamepita, tuendelee na mambo mengine. Sasa Wenje ni mfanyabiashara, mimi ni mfanyabiashara, tukaanza kuzungumza masuala yetu ya kibiashara sasa. Lakini uchaguzi umepita, tukakusema tumepata mwenyekiti, tumepata uongozi mpya, hiki chama ni chetu, hatutakiacha kianguke hata siku hii moja. Tutapambana, tutahakikisha chama kinasimama na tutahakikisha dream za kila mwanachadema. Unajua kwenye hiki chama kila mtu ana malengo.
Ni kweli.
Tutahakikisha malengo ya kila mwanachadema yanatimia, na malengo ya mwanachadema yote ni kuona hiki chama kiko hai, anatimiza ndoto zake. Kwa hiyo hilo ndio jambo tulikuwa tunalipambania.
Na huyu Wenje umesema yuko nje. Juzi kuna picha ilipigwa ya kamati kuu. Pakawa na, unajua wanasema Tanzania wape picha, caption wanatafuta wenyewe.
Ndio.
Captions zilizokuwepo mitandaoni miongoni mwake anasema kwamba maana zile picha zilitoka siku moja nadhani kabla ya CCM haijaenda kufanya miaka yake 48 Dodoma. Sasa pakawa kuna maandishi mitandaoni wanasema CCM wamepanga kuishangaza nchi. Nadhani nani ataenda? Hayo ilikuwa ni maoni kabla picha haijatoka. Picha ilivyotoka wakasema Wenje bas.
Ndio.
Wenje CCM. Maswali yakawa mengi, Wenje yuko wapi? Ni kweli amekimbilia huko?
Cha kwanza niseme Chama cha Mapinduzi juzi lilikuwa tukio la pili la makutano yao kule Dodoma. Tukio la kwanza lilibuma sana kwa sababu ni tukio lililokutana na tukio la Chadema. Kwa hiyo tukio la Chadema likapewa macho zaidi. Pamoja na CCM kusomba wasanii, kusomba kila mjinga mjinga wa Dar es Salaam alipelekwa Dodoma, lakini bado haikuweza kusaidia chama chao kuwa na uungwaji mkono kwa maana ya media na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo tukio la miaka yao 48 ya kuanzishwa kwao, walikuwa wanajaribu ni namna gani watavuta hisia za watu, na hisia ya kwanza ilikuwa ni kwamba kuna watu kutoka Chadema wanajiunga na sisi, kuna watu kutoka Chadema wanakwenda kujiunga na wao. Sasa ilikuwa ni aina fulani ya propaganda zinazofanyika. Let me tell you brother, hakuna mwanachadema anayeweza kuondoka Chadema katika mazingira ya sasa hii. Mwenyekiti aliyemaliza muda wake Freeman Mbowe ameshindwa, lakini ni mjumbe wa kamati kuu maisha yake yote mpaka siku anapokufa. Kwa hiyo hakuna alichokipoteza. Hakuna alichokipoteza. Amepoteza title, amebaki na title yake mjumbe wa kamati kuu. Atabaki hivyo. Never, labda katiba ibadilishwe ya Chadema.
Sugu anasema amepora title, tumebaki na respect.
Exactly. Wenje ni mwenyekiti wa kanda ya Serengeti.
Victoria.
Victoria. Atabaki hivyo mpaka miaka yake 5 imalizike, itakuwa hivyo. Anaondoka naenda wapi? Sijui, labda itokee nini? Sijui, labda sioni mtu anaweza kuhama. Haya, mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu kutoka wilaya Kigamboni. Utasema nimepoteza nini kwenye uchaguzi?
Pengine kuanzia mwakani utakuwa sasa kutoka jimboni kwangu.
Sasa hayo sasa ni majaliwa, tusubiri kwanza. Lakini cha kwanza, karibu wote tulioshiriki kwenye chama hiki kila mtu ana title yake. Kila mtu ana title yake. Labda wale wakurugenzi ambao pengine walikuwa makao makuu wamepoteza nafasi zao, ndio unaweza kusema labda pengine nini kitanani, lakini kwa wengine ambao hawakuwa wakurugenzi, wengi ni viongozi kutoka ngazi za chini. Kwa hiyo hiki ni chama cha siasa na hii ndio siasa inayofanyika. Chama cha siasa ambacho kina ufuasi mkubwa wa watu lazima kuwe na mafahari. Kukiwa na mafahari maana lazima kutakuwa kuna hiyo misimamo. Lakini haiondoi uimara wa chama, haiondoi direction ya chama, haiondoi ile strength ya chama chetu.
Umemzungumzia mwenyekiti baada ya kuonekana kwenye matokeo pale, tukio lilikuwa limeisha lile, hatukumuona tena kwenye matukio yote ya chama. Hata juzi wakati anakabidhiwa ofisi mwenyekiti mpya Tundu Lissu, hatukumuona kokote mwenyekiti. Pengine upo karibu unawasiliana naye kwa sababu wewe ni mtu ambaye ulikuwa una champion sana, ukimwelezea mwenyekiti midahalo umeshiriki, umepata lugha mbaya dhidi yako, lakini pia uko unarusha makonde upande wa pili. Baada ya kuzungumza na mwenyekiti baada ya uchaguzi, ana hali gani?
Yuko vizuri sana. Mwenyekiti yuko vizuri. Kwa sehemu kubwa mwenyekiti ndio aliyekuwa anatupa pole sisi ambao tulikuwa tunaumia. Wengine kule vilio, wengine nini, lakini anaambia nyinyi tulieni. Chama kipo na ndoto zenu zitatimia. Mwenyekiti ana nguvu kuliko mtu yoyote yule na ana amani.
Na alikuwa mtu wa kwanza kutweet.
Yes, na kama nakumbuka baada ya ile nani alienda katoa taarifa hata kabla ya matokeo. Alimpongeza mwenyekiti aliyechaguliwa. Kwa hiyo mwenyekiti yupo imara sana. Mwenyekiti furaha yake ni kuona demokrasia aliyoijenga ndio iliyotumika kumuondoa madarakani, na mlango aliyoutengeneza ndio mlango ambao umetumika yeye kuupita. Anaamini kwamba yeyote atakayekuja nyuma atapita mlango huu. Kwa hiyo tumeweka benchmark ambayo haitakuja kubadilika.
Wewe na Ntobi pengine nadhani ni wanachadema waliotukanwa sana kuanzia mwezi wa 12 na wa kwanza huu. Watu wanasema nyinyi mlitolewa kama mbuzi wa kafara ili matusi na kejeli nyingi zifikie mwenyekiti. Hili na ukweli? Au mlijitoa wenyewe?
Kwenye siasa nina mwaka wa 20 na kwenda karibu wa 21 niko kwenye siasa za Chadema. Kuna vipindi ambavyo ni vigumu sana ndani ya Chadema nimevipitia, sio hiki tu, nimevipitia. Nimeanza kupambana kitu kinachoitwa matusi, kitu kinachoitwa kejeli na utawala wa Kikwete. Akiwa anaingia tu madarakani anaitwa kijana. Kijana kutoka sijui kutoka familia ya mkulima. Tena akiwa ni mwanajeshi. Mpaka amestaafu amezeeka. Ametuacha sisi bado tunatukanwa. Ameingia Magufuli. Nimetukanwa sana, nimedhalilishwa sana. Nimefunguliwa kesi zaidi ya 8 pale Kisutu. Kila aina unayojua wewe intimidation imefanyika kwenye siasa hii.
Wewe ni miongoni mwa waliokamatwa kamatwa sana.
Magufuli ameondoka. Ameingia mama. Tunakwenda naye. Sasa yawe matusi ya makamanda. Tena makamanda wenye ndani ya Chadema.
Lakini hasa wanakufahamu zaidi kwa sababu kama ulikuwa unapata matusi ya wana CCM, CCM wakufahamu kiundani.
Nimekwambia hivi hakuna watu wenye matusi kama wana CCM. Yaani wana CCM Mzalamu akasome.
Unajua Yericko, akikutana tu na mtu njiani kwa kukwambia wewe huna akili, halina shida. Lakini baba yako mzazi au mama yako akikwambia hivyo, lazima ufikirie huyu ni mtu anayenifahamu mimi kuanzia nakuwa mpaka leo akija kuniambia.
Kwenye siasa za vyama vya siasa kwa sehemu kubwa tunafahamiana katika siasa tu. Unapozungumza wana CCM manake wanamjua kila Mtanzania, ndio wenye mfumo wa nchi hii. Wakiamua kukutukana wewe wanakutukana kweli, sababu wanakujua deeply kabisa. Ndani ya vyama vyetu huku ndani ya Chadema unanijua mimi kwa sababu ya siasa, unijui deeply. Kwa hiyo manake CCM ndio wenye matusi makubwa zaidi. Huku kwingine hakuna matusi, huku tunajuana tu. Naambia huyu huyu huyu, lakini wala haiwezi. Ndio maana mimi katika maisha yangu huwa si block mtu kwenye mtandao.
Hiyo ndio principle nimeiweka. Hatungetukana kaharishi kabisa pale kuna.
Kuna bwana juzi nimesikia umemblock, mlikuwa mnabishana kuhusiana na andiko lake.
Hiyo ilikuwa ni issue ndogo tu hiyo, ilikuwa ni issue ndogo tu na Hapana, tena ni kwa baadaye ilikuja nikamwani block, this is my brother.
Lakini ulimblock.
Songe.
Mlikuwa mnabishana kuhusiana na maandiko nasemekana ulitumia kwenye kitabu chako, alikuwa ni maandiko yake na mkaombana msamaha.
Yes, tulishaliweka sawa hilo na linaenda vizuri. Kwa hiyo ni issue ndogo tu hiyo. Lakini kwa kawaida mimi fans wote huwa siwa block. Maana una mtu anatukana mpaka baadaye kesho anayekutukana leo kesho atakwambia kamanda umetisha sana. Kwa hiyo unaambia poa.
Tumalize kwa sehemu ya mwenyekiti aliyemaliza muda wake Mheshimiwa Freeman Mbowe. Kuna moja kauli yako moja ambayo imeleta maswali kwa wale ambao hawaamini katika nje unaamini wewe, kwa sababu umejitanabaisha kwamba unaamini katika ushirikina na mizimu, na hapo sasa ni madhabahuni kwao, madhabahuni kwako ni sehemu ambayo unaamini huko. Ulisema mwenyekiti Freeman Mbowe ni alfa na omega, tupo tayari kuridhika yeye kutoka kwenye kiti cha mwenyekiti siku tunampeleka hai.
Hivi nilisema mimi hayo kwenye kampeni hizi?
Kuna sehemu ulisema ni alfa na omega kwenye mdahalo na Odemba.
Kwenye hizi kampeni?
Mwenyekiti ni alfa na omega.
Basi nilinukuliwa vibaya. Kampeni zilikuwa zimekolea kweli kweli.
Ulisema mwenyekiti ni alfa na omega.
Actually tuseme kwamba ya kampeni yote tumeyafunika. Yanayoitwa maneno yaliyotoka kwenye kampeni ya pande zote tunayaweka bench, saizi tunasonga mbele. Si vizuri kuanza kuyachimbua tulikotoka huku nyuma. Tuna kitu kinaitwa nini? Kinaitwa kumaliza makundi na kumaliza maneno. Watu tumeumizana sana. Kwa hiyo tunajitahidi sana ya nyuma tusiyazungumze tena. Kwa hiyo tunajadili tunakokwenda. Kwa hiyo kama kuna maneno huko nyuma nilisema basi nilinukuliwa vibaya, nilikuwa nimelewa labda.
Tumalizie hapo kwenye masuala ya makampeni na uchaguzi wa Chadema wote. Upande uliokuwepo ni upande ambao kuna mkataa Mheshimiwa Lissu na mkatoa fakti zenu na zingine, yani katika namna hiyo hiyo ya kisiasa na kampeni. Katika kipindi hiki cha kuponya majeraha kuanzia tarehe 22 ya Januari mpaka leo 7 ya Februari, wewe binafsi umepata nafasi ya kumwomba msamaha Mheshimiwa Lissu?
Nimekutana naye zaidi ya mara mbili sasa hivi. Nimekutana naye baada ya siku ya uchaguzi, tulizungumza baada ya uchaguzi kushinda, na tumekutana naye hapa karibuni. Tumezungumza. Tunazungumza juu ya tunakwendaje mbele. Hatuzungumzi kwamba ulinifanyia hivi ulinifanyia hivi. Tunakwendaje mbele. Lakini ukiondoa hapo, naibu katibu mkuu wa chama bara ndiye anayeongoza haya kuponya majeraha, anajaribu kukutanisha kila kwa hiyo tumezungumza mengi sana, na unapoona leo tunazungumza lugha inayoenda mbele, manake tumeyamaliza huko nyuma.
Golugwa.
Sasa chama chetu, adui yetu ni CCM. Lazima tuhakikishe tunamkabili huyo kwa njia ambazo tunajua hazitaweza kutugharimu sisi wenyewe. Kwa hiyo kama nilivyozungumza, masuala yote yanayohusu uchaguzi kwa sasa hivi, yanayohusu kampeni za uchaguzi kwa sasa hivi, si vema kuyazungumza na si vema kuyatolea ufafanuzi, kwa sababu tunasonga mbele. Tunataka twende mbele, tuyajadili huko mbele. Tuyajadili huko mbele, tujue sasa chama chetu tunakwendaje. Na hili ndio ambalo tunajitahidi sana kuliweka mbele zaidi juu ya chama kwanza. Sisi ni watu tunaishi. Chama kipo. Tusipoijenga hii taasisi katika uzito unaotakiwa, hii chama ndio tumaini la Watanzania. Watanzania hawana tumaini lingine zaidi ya Chadema. Achana hivi vyama vya kwenye flash ambavyo havina mbele wala nyuma. Wamechoshwa kweli kweli na Chama cha Mapinduzi. Tumaini lililobaki pekee ni Chadema. Ni lazima tukilinde hiki chama ambao sisi tumepewa dhamana na wanachama, tumepewa dhamana na Watanzania. Tukilinde hiki chama kwa nguvu kubwa. Tuhakikishe malengo ya Watanzania yanatimia. Na malengo hayo ni kuhakikisha CCM inaondoka madarakani na Chadema inaingia na kujenga mfumo imara wa haki, mfumo imara wa uchumi, mfumo imara wa kila kitu katika jamii. Hili ndio lengo la Watanzania na ambalo ndio tunalolipigania kwa sasa. Kwa hiyo sio maumivu, maumivu yetu ni sehemu ndogo sana kwenye siasa na wala hayana maana, kwa sababu ni maumivu yanayotoka kwenye chumba kimoja. Ya maumivu magumu ni yale yanayotoka kwa wenzetu nje ya Chadema.
Kwa maana hiyo mwenyekiti umeomba msamaha.
Sijui niseme kwamba ili nimelizungumza kwamba tulikutana na bahati nzuri nilikwenda makao makuu tukakutana, na hilo nadhani tuliweke hivyo, tuliache hapo hapo.
Sawa. Tumalizie, nataka tumalizie na issue ya uchaguzi afu tuje kwenye masuala ya kwako mwenyewe sasa hivi.
Hayo yote yalotokea, kuna watu wasiofahamu siasa au wengine kwa kufahamu au wengine kwa propaganda na makusudi na kadhalika. Walikuwa wakihoji, na hapa kuna vitabu vipo. Maana hivi vitabu hata vya Yericko msiwezi kuviamini kama Yericko anatoa hoja hizi. Imekuathiri biashara yako ya vitabu?
Unapoamua kuuza utumbo usiogope nzi. Tulikuwa kwenye kampeni ya lolote linatokea, lolote linatokea kwa sababu, lakini bahati nzuri vitabu hivi haviuzwi kwa watu wenye akili legelege, vinauzwa kwa watu wenye akili timamu tu. Kama akili yako kidogo haukunyonya ukatimia sijui sindano za pepo punda hukuchomwa, hivi vitabu kaa navyo mbali sana, haviwezi, utakuwa kila siku unatukana tu. Lakini kama uko kamili, vitabu hivi ni vya watu waliopevuka tu. Ndio maana hata pale tunapo naeleza kwamba vitabu ni kwa ajili ya nani, walengwa vitabu wanaendelea kuvisoma tena kwa wingi mkubwa sana.
Hivyo biashara yako haijaathirika?
Haiwezi kuyumba biashara.
Hakuna sehemu imekusaidia labda, kwa sababu naamini umaarufu au kubwa uenevu wa jina lako umeenea zaidi, pia jina lako lipata nafasi. Hiyo haijakupa nafasi ya kuongeza wafuasi wapya wanahitaji vitabu vyako?
Tena imeongeza sana. Akaangalia Instagram, kama unajua kuna nikapekue profile yangu utakuta kabla ya tarehe 20, kabla ya tarehe 15 mwezi wa kwanza mpaka tunaingia, angalia tulikuwa na followers wangapi, alafu njoo angalia leo tuna followers wangapi.
Maana kuna dakika zilizidi.
Katika kipindi hiki cha siku 10 20 hizi tumepata wafuasi wengi sana, na wafuasi hao wengi sio wafuasi tu hivi, kwa sababu ni wafuasi ambao wanahitaji vitabu, wananunua vitabu, wanasoma. Yaani wewe ukiambiwa kitabu cha Yericko hakifai, mtu anasema ngoja nikisome kwanza kipoje.
Maana kuna ile tabia kwamba kama mtoto ukimwambia usishike hiki alafu usimwambia sababu, anaanza kuna nini?
Anakishika. Kwa hiyo watu wanasoma, wanakisoma vizuri kitabu cha Moscow wanakisoma, kitabu cha ujasusi wanakisoma, wanasoma vizuri sana.
Hongera. Tumalize masuala yote ya uchaguzi kabisa na masuala ya chama, tuje kwenye upande wa pili wa mahojiano yetu. Nimekusikia nadhani zaidi ya mara moja ukisema kwamba ulishatangaza na umerudia tena kutangaza kwamba unanuia kugombea ubunge hapa Kigamboni. Umejipangaje?
Ni kweli nimetangaza nia ya kugombea ubunge katika jimbo la Kigamboni. Chama chetu kimetoa azimio moja lenye sehemu mbili. Cha kwanza ni no reform, no election.
No election.
Na sehemu ya pili ni maandalizi ya uchaguzi, ambalo kwa mujibu wa katibu mkuu wa chama amelirudia, ambalo lilikuwa ni tamko la kamati kuu kabla ya uchaguzi. Kwa hiyo wakati no reform inaendelea na matokeo yake kama hakutakuwa na reform, no election itaendelea, sisi tunaendelea na sisi kujiandaa na uchaguzi. Kwa hiyo tunajiandaa na uchaguzi. Jimbo la Kigamboni lina kata 9 na bahati nzuri tunaendelea kujenga chama kwenye maeneo yote. Hivi saizi mkitoka tu tayari kuna kata hii tunafanya kikao leo hapa. Tutakuwa na kikao hapa hapa. Ni sehemu ya ujenzi wa chama. Sisi chama chetu ni collective. Yaani hatuna mtu mmoja anajiandaa kwa ajili ya uchaguzi. Ni chama kinajiandaa kwa ajili ya uchaguzi. Tunajitahidi sana kuto kuleta makundi kwenye chama. Mimi nikihitaji ubunge ni wanachama ndio watakaosema unafaa na wanachama ndio watakao kupigia kura. Kura ndio zitakazoamua ndani ya chama. Hakuna vyama vingine utakuta kuna chama afu kuna timu ya mbunge nayo inatafuta kwa njia zake. Sasa hii nayo si kwetu sisi tumejaribu sana kuiepuka hiyo kwa ajili ya kuleta mgawanyiko. Nimetangaza nia kwenye chama, ndani ya chama. Kwa hiyo naamini watajitokeza na wengine, tutakwenda kwenye mchuano, atakayeshinda mbele za nani ndio atakayepewa dhamana na chama kwenda kupeperusha bendera ya jimbo hili. Kwa hiyo nimetangaza nia kweli, nina nia ya dhati kabisa, uwezo ninao, nitaweza kuwahudumia wana Kigamboni.
Eneo lako la Kigamboni walifahamu vizuri. Aliyekuwa mbunge wa hapa marehemu Dr.
Nalifahamu vizuri.
Faustin Ndugulile. Pengine ndo angekuwa mpinzani wako mwaka huu, au kwa sababu kama alikuwa tayari anaenda WHO angekuwa ameachana na hizi siasa, asingekuwa hapa, asingekuja kugombea tena. Unamwona yote ambaye una weight ya kushindana naye hapa?
Sisi tunajipima kwanza wenyewe kwamba tunaweza tunachotaka kwamba Chadema tutoe mgombea ambaye ni material kweli kweli, mgombea ambaye anaweza kukidhi viwango, mgombea wa chama kweli kweli. Ninachokiamini kwamba mimi niko kamili kweli kweli na niko tayari kupambana na Mgombea wa aina yoyote, CCM wamlete mtu yoyote yule, mtu yoyote wamlete aje agombee, tutapambana naye na wana Kigamboni wataamua nani anafaa kuwa mbunge wao. Kigamboni ni jimbo ambalo ni kama limetengwa, ni kama vile upo nchi nyingine, yani ukitoka kule ni kama unaenda nchi nyingine. Huduma za Kigamboni kwa sehemu kubwa za maisha ya Kigamboni, kila unachokigusa bei yake iko mara mbili na ya mjini. Yaani kiasi kwamba mtu anayeishi Gongo la Mboto na anayeishi Kigamboni gharama zao zinatofautiana na za kimaisha. Ukifuatilia sana utakuta ni huduma hizo kuzifikisha huku inakuwa ni gharama kubwa sana. Mfano Kigamboni ndio jimbo pekee Tanzania ambalo lenyewe halifuati ama halizingatiwi na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inasema serikali haitatawala bila kubagua watu, na watu wote wanalipa kodi na kodi hizi zinatumika kwa watu wote, lakini Kigamboni ndiko unakoingia kwa kodi, unaingia kwa ada, unatoka kwa ada. Sasa huu sio utaratibu ambao tunataka tuendelee. Tunataka kama ni madaraja katika nchi, madaraja yako mengi sana, basi yote yalipe kodi. Tunafahamu kivuko kile ni huduma ya muhimu ya umma. Why mtu alipie? Kama ni huduma ya umma, kwa nini mtu alipie? Tunataka vile vitu kama viondoke. Tunataka huduma kama tuna tatizo kubwa sana la miundombinu Kigamboni. Barabara ni kero kubwa sana. Huu mji upo hii wilaya, hili jimbo lipo katikati ya mji, kwa maana lipo kwenye mji, jiji la Dar es Salaam. Lakini tunapozungumza leo barabara za lami hazifiki hata kilomita 100 katika jimbo hili ambalo leo ni jimbo ambalo tunaweza kusema ni lipo kwenye jiji la Dar es Salaam. Lina tatizo kubwa sana la maji na tatizo kubwa sana la miundombinu ya barabara. Usafiri ni shida. Kwa hiyo tunataka haya yote twende tukajadili, ninaweza kuyaongoza na kuhakikisha watu wanapata huduma hizi. Kwa hiyo nimetangaza nia kwa sababu nimejipima, nimeona naweza.
Jambo gani moja muhimu ambalo unadhani wana Kigamboni wanapaswa kutegemea kutoka kwa Yericko Nyerere ataweza kuwafanyia kama atapata nafasi na serikali ikamsaidia kuweza kutekeleza?
Lakini cha kwanza ninachoweza kusema, kama chama changu kitanipa ridhaa na Kigamboni wakinipa ridhaa, siku ya kwanza kabisa nikichaguliwa, ile unapewa certificate jioni, kesho asubuhi daraja litakuwa free kupita pale. NSSF tutawaambia mkatafute madaraja mengine ya kufanyia biashara, sio hapa. Tunawaambia tu kwamba barabara za lami katika jiji la Kigamboni ndani ya siku 90 za utumishi kama mbunge tutahakikisha zinaanza ujenzi barabara zote ambazo zinastahili kujengwa kwa lami. Hatutakuwa na mazingira haya tunayopita leo. Mambo mengine tunajua kivuko, gharama za kivuko, pana matatizo makubwa sana. Na sisi tulikuwa tumependekeza siku nyingi sana kwamba pale kivukoni yafanyike maboresho. Yafanyike maboresho ya lazima, lakini maboresho yenyewe yanafanyika nusu. Yani pana tatizo kubwa ambalo linahitaji mjadala mkubwa. Kwa hiyo haya naweza